Series yako pendwa kabisa ya Ex-Wife kutoka kwenye kampuni bora ya uandaaji, yani Shomi Empire One, ndio wanakuletea series yako ya Ex-Wife, yani Ex-Wife, mwanamke tulioachana naye, Ex-Wife. Inaanzia pale ilipoishia katika episodi ya kwanza na tunaendelea kwenye episodi yako ya pili ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Ex-Wife. Ex-Wife inaanzia pale pale tulipoishia. Tumeishia jamaa yuko kishafika na mwanamke kama alivyosema, naenda kuoa zake kijijini, wanawake wa mjini mchizi hataki tena, na amefanikiwa kupata mwanamke kutoka kijijini na hadi sasa hivi anajaribu kumuonyesha onyesha mazingira ya nyumbani. Kisha muonyesha chumba pale, amemuonyesha sitting room, bado wanafurahi na mwanamke amefurahi sana kwa mara yake ya kwanza kufika mjini, na ndoto yake kubwa huyu mwanamke apate mwanamme kutoka mjini. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uendelee kupata update nyingi zaidi za tamthilia yako pendwa kabisa ya Ex-Wife. Jamaa anamwambia hapa ni kwako na hii nyumba ni ya kwako. Kama tulipoishia pale, alimwambia kwamba wazazi wangu hawakuniacha vibaya, waliniachia mali kidogo. Lakini tunarudi kijijini, mama yake yule mwanamke yuko zake shamba, ameshika zake jembe, aenda kulima zake mihogo. Wakati anatembea tembea, akakutana mwanadada mmoja hivi ambaye ni rafiki sana na Fatma, mwanamke wa jamaa ambaye amemuoa mpya. Wakati anatembea pale akakutana naye na kusalimiana naye, mama za siku, mbona Fatma haonekani? Akamwambia Fatma ameenda zake mjini huko, ameolewa na sasa hivi amehamia mjini. Akasema mimi nitakwenda mjini na maisha, nimepata kazi kule, kwa hiyo nikifika utanipa namba yake niwe naenda kumsalimia hata kidogo. Jamaa mama akasema sawa, ukiwa unaenda basi uwe na mnatembeleana na mwenzio, unajua kule yeye ni mgeni na ndio maisha yameanza. Kwa hiyo ni vema kama mtakuwa mnatembeleana, mnajuana, wote mmetoka sehemu moja, itakuwa vizuri sana. Akasema mama, usijali kwa hilo, mimi nitaenda wiki ijayo na nikienda nitamtafuta tuone maisha yanaendaje. Sawa. Akamuaga pale dada huyo akaondoka zake, na mama akachukua jembe lake akaendelea kuelekea zake shamba kwenda kuvuna mihogo. Kama unavyojua mkoa wa Kiwangwa, Bagamoyo na hii ni Kwala, kunalimwa sana mihogo. Mwanadada amekaa yuko na mawazo tele, huku akimwaza mume wake, anafikiria nimemkosea nini mume wangu, shida kubwa ilikopo wapi? Mbona zile message zilikuwa za kutumwa? Yaani mwanamke anang'ang'ania message za kutumwa tu. Lakini muda huo mamake akatoka akamtazama, akamsikitikia sana, akaona da, mwanangu kweli anateseka na mapenzi. Akamwambia, mbona unawaza hivyo mwanangu? Mimi nimekwambia usiajali hayo, hayo ni ya kupita tu mwanangu. Yatakuja yataondoka. Kama mtu alikuwa anakupenda na akakuacha, ujue basi yameisha, tafuta mume mwingine. Akisha kupa talaka. Akasema hapana mama, mimi nampenda mume wangu, sidhani kama akafanya vile kwa kukurupuka, anajua alichokifanya, najua kwa sasa atakuwa amenisamehe, nataka nikazungumze naye tu, haya yaishe, turudiane, tuishi kama zamani. Nampenda, na muheshimu, namjali sana mume wangu mama. Kiukweli maisha yangu, kila kitu changu nilishakiwekeza kwake. Mama anasema ni kweli kabisa, lakini kila kitu kinazaliwa na kinakufa. Maisha ya mahusiano ndivyo yanavyokuwa. Kuna wakati unaweza kumpenda mtu ukamjali, ukaweka nguvu zako zote, lakini yeye asikupende na yeye asikujali. Kwa hivyo ndivyo kawaida, mlianza mahusiano vizuri, mkawa kwenye uchumba, mwisho mkawa kwenye ndoa, lakini leo ndoa imekufa. Na kila kitu kilicho duniani kitakufa, hata sisi tutakufa, mwili utakufa, lakini maisha hayatakufa. Maisha yataendelea kuishi mwanangu, naomba usiwe na wasiwasi. Mama akaingia zake ndani huku akiwa na huzuni kubwa sana, akimwona mtoto wake anateseka. Akawaza, akamchungulia mamake, akagundua mamake ameenda ndani, akasema mimi naenda huko huko kwa huyo mwanamume, nikutane naye nikazungumze naye huko huko, nitaenda kupata. Kipindi huko jamaa yupo kwenye kampuni yake hapo ofisini kwake akipanga panga faili na akiandaandaa baadhi ya vitu vyake ambavyo vya kiofisi, ndo ameingia zake ofisini. Jamaa ana hilo lile, na tukumbuke akishatoka kuoa mwanamke anaingia zake ofisini, Akaamua kuingia moja kwa moja hadi ndani kwenda kuzungumza naye, akajua tu anaweza kunielewa na yuko tayari kwa lolote ile. Usisahau kusubscribe, kucomment, pia namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 0714 577112. Chukua namba zangu, njoo WhatsApp au ni call ili tuweze kuzungumza. Kama wewe una kipaji cha kuigiza, cha kuimba, kampuni ya Shomi Empire One inahitaji wasanii wa kuigiza na wa kuimba. Kwanza akamsalimia jamaa yuko bize, akasema mume wangu, najua nimekukwaza. Pia kumbuka tumetoka wapi, tumepanga nini, tulifikiria kufanya nini, na hadi sasa mimi sielewi, umeniacha kizani. Mwanamume akasema hakuna usichokielewa. Mimi nimekuambia kwa sasa yameisha, sina mahusiano na wewe. Nimesema tumeachana na nimeshaoa, nina mwanamke mwingine, na katika maisha yangu mimi siwezi kumsaliti mwanamke kama nilivyokuwa na wewe. Sijawahi kukusaliti, sijawahi kufanya kibaya, na hata yeye niliyemuoa pia. Kitu cha kurudia wewe nitamuumiza sana yule mwanamke, na kwa sasa nishaoa, haiwezekani tena. Tafuta tu mumeo, utampata anayekupenda, anayekujali, na maisha yataendelea. Unajua mi maisha yangu yanahitaji sana amani, na nitawaheshimu wazazi wako, na upendo wetu utaendelea kuwa kama ulivyokuwa, lakini mapenzi yetu mimi na wewe yatakuwa yamekufa. Acha nibaki na mke wangu niliyomuoa, acha nibaki na maisha yangu, wewe nenda kaanze maisha yako mengine. Mwanamke akasema, mume wangu, mimi niko tayari kuwa hata mke wa pili, niko tayari unioe mwanamke mwingine, nahitaji tuishi pamoja. Mbona mimi niko tayari kwa chochote, hata kama umeoa, niko tayari kuishi mwanamke wa pili, ila sitaki mimi na wewe kuachana. Mume wangu, wewe ndo mume wangu, sitaki kukupoteza. Hii inaongea kutoka moyoni. Mimi sijafanya chochote, ile meseji iliingia kwa bahati mbaya tu, na hata aliyetuma hapatikani, namtafuta ili nikuonyeshe ushahidi, ila inashindikana. Na mume akasema hapana, tusiyazungumzie hayo, hayo yashapita, na hadi sasa mimi siwezi kukuambia chochote kile. Nachokwambia, anza maisha yako, nianze maisha yangu, na maisha yaendelee. Nilikupenda na nitakupenda na nitaendelea kukupenda, lakini maisha yetu ya mapenzi kwa sasa yamekufa. Mume wangu, haiwezekani. Kwa hilo gumu kwetu, gumu sana, tena gumu kwangu. Nitaishije bila wewe? Nishakuzoea, tukikaa pamoja, tunakula pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Leo naishi peke yangu kweli? Mwanamume akasema naomba tu unyanyuke urudi nyumbani. Sawa mme wangu, mimi nitaendelea kukupenda na sitaacha. Wewe ndio utakuwa mume wangu na nitabaki kuwa na wewe. Hata kama umeniacha, umeoa, niko tayari kuishi na wewe hivyo hivyo. Mwanamume akasema sawa, nimekuelewa, lakini mapenzi na wewe hayatawezekana. Mme wangu, nisikilize, naomba nielewe. Huyu ni shetani tu alioingia kati yetu. Kwa nini ulioa mapema? Kwa nini ulifanya maamuzi ya kwenda kuoa haraka haraka kabla tujatuliza akili? Lakini unajua kabisa nilivyokupenda. Mbona ulikuwa unanipenda na mimi nakupenda na tulikuwa tunajaliana? Akasema mimi siwezi kwa sasa, ni mume wa mtu. Utapata mume wako, endelea na maisha yako. Ukiwa na shida kama nilivyokuambia, chochote usisite kuniambia, lakini kwa sasa mapenzi na wewe basi na yamekufa hapo, na sitaweza kufanya chochote kwako, na sitaweza kuendelea na lolote lile juu ya mahusiano, juu ya mapenzi, juu ya chochote kile juu yako. Basi mimi niache na mke wangu, nampenda sana. Kama unavyojua, huwa mimi nikishakuwa na mtu nakuwa na mtu, na nikimpenda mtu nampenda mtu. Lakini haya yaliyokutana hapa, yaliyoingiliana kati yangu mimi na wewe, siwezi kurudi nyuma tena. Na sinaga kawaida, nikishaamua jambo nimeamua. Naomba tunyanyuka, maana mke wangu atapita hapa kuja kuchukua hela ya kuendea sokoni, akikukuta atajisikia vibaya sana, na sitaki kumuumiza. Mwanamke anasikitika, jamani, kosa langu liko wapi? Mungu, mbona huoni hili? Mbona napitishwa kwenye mateso mazito ambayo sikuyatarajia kupita? Mungu, hebu nisamee kama kuna kitu nimekikwaza, kama kuna kitu nimekifanya, mbona hutaki kuonyesha hili liwe wazi? Mbona mimi sijawahi kumsaliti mume wangu hata mara moja? Mbona mimi sijawahi kufanya kitu kibaya? Sijawahi kutoka na mwanamume. Nilikuwa nikikujali, nikikupenda na nikifanya kila kitu kwa sababu yako. Kwa nini amefika hapa? Jamaa anasema naomba tuondoke.
Yani naomba tu uondoke, naomba unyanyuke kisha uende, mimi sina jipya tena na wewe. Na pia kuna baadhi ya vitu vyako pale nyumbani, nitamwagiza bodaboda akuletee, lakini kwa sasa mimi na wewe mapenzi yamekwisha au mapenzi yamekufa. Mwanamke ananyanyuka kwa huzuni, mwanamke ananyanyuka huku akiwa na hasira, huku akiwa na uchungu, hajui kosa lake nini, kwa nini amepewa talaka, na akaondoka zake huku akiwa na kilio cha hali ya juu. Maanaye kakaa chini akitafakari maneno ya mwanamke, akaanza kujiuliza, kweli nimekosea, lakini nimefanya maamuzi ya kurupuka sana ya kuoa haraka, lakini acha tu. Mwanamke anaangalia ofisi ya mume wake aliyozoea kubuja kufurahi, wanakutana, lakini leo imeisha pasi na sababu, from nowhere tu, mtu kakosea namba ya simu akatuma kwenye message yake, message ya mapenzi, na ndio message iliyokutwa na mume wake, na mume akaamua kumpa talaka mke wake. Jamani, tuangalieni message tunazozituma, tuweni makini sana, na pia tusifanye maamuzi ya kukurupuka. Hali inarudi nyumbani, mke mpya Bi Husnat anaingia zake jikoni. Kwanza mlango umegongwa, akaenda zake kufungua mlango, akaingia rafiki yake na mume wake Jolvis. Jolvis bwana akafika zake akafurahi sana baada ya kugundua mshikaji kisha leta jiko. Kaambia bwana shemeji, mimi ni rafiki yake na mumeo na nampigia simu ashiki simu, nimeamua nije kuwasalimia, na alivyoniambia ameoa nikasema ngoja nije kumwangalia shemeji yangu. Karibu sana kwetu, maana itabidi shemeji wewe nikukaribishe kwa sababu mimi hapa ni mwenyeji sana. Akasema haya, asante, ngoja basi nikaandae chochote. Akaingia zake jikoni pale, akawa anahangaika kuwasha jiko. Unajua ni mshamba, yani hajui gesi, hajui jiko, hajui chochote cha kufanya, na wazawaza tu hapa, sijui linawashwaje ile jiko, huku akiwaza hapa wanafanyaje, au ngoja nimuite shemeji anisaidie kuniwashia jiko. Shemeji, samahani, naomba uje kuniwashia jiko, maana mimi sijazoea haya mambo. Tushazoea kwetu kijijini kule majiko ya kuni, unachochea tu vikuni, makaratasi linawaka. Akasema sasa sio nikuwashie, ngoja nikuelekeze vya matumizi ya hili jiko. Hapa shemeji, hii ni plate, sawa? Kwenye hii plate hapa chini unawasha hiki kidude cha chini ambacho kipo kwenye mtungi. Ukishawasha unaruhusu gesi itoke kwenye mtungi ije kwenye hii plate. Alafu ukija hapo unagusa tu hapa, moto utawaka. Kwa hiyo moto ukiwaka utabandika vitu vyako, ukimaliza utazimia hapa. Akawa anamuelekeza pale, mwanamke anafurahi vibaya mno. Yaani akamuona huyu shemeji yake ni anajua vitu vingi mno kuliko mume wake. Naye shemeji naona kidogo anaanza kuvutiwa na shemeji yake Jolvis. Jolvis anaanza kuvutiwa na Husnat, anamwangalia maka nyuma pale, anamwangalia mgongo, huku akijaribu kumuelekeza elekeza, maelekezo yanazidi kuwa mengi, mara anamshika begani, yani maelekezo tu ya hapa na pale, akiangalia jiko, chombo kipya, chombo cha kienyeji kutoka kijijini. Basi akamuelekeza pale kila kitu, akasema sawa, mimi nimemaliza, niko pale nimekaa, kama una chochote shemeji utakwama utaniambia. Sasa njoo nikuelekeze kitu kingine huku. Huku anafika zake nyumbani, machozi akiwa yanamtoka huku akilia kwa kwikwi, na ametoka kumbembeleza mume wake, imeshindikana kabisa. Mume wake amemkatalia kata kata na hataki kusikia kwa chochote. Mama yake akatoka akamwangalia akasema, wewe umeanza ujinga wako, si ndio? Na nilikwambia usiende kwa huyo mwanamume. Mtu kishakupa talaka unamfuata wa nini? Haya maisha yameshakwisha ya kati ya wewe na yeye. Maisha yenu yalishaisha zamani. Mtu alishakupa talaka, hakutaki na ameshaoa, unamfuata wa nini? Kwa hiyo Husnat anazidi kumng'ang'aniza mama yake pale, akaanza kumwambia, bwana, cha msingi mimi nikwambie kitu tu, babako akilijua hili atachukia sana. Rudi ndani, najua mwanangu unaumia, mwanangu najua unateseka. Mapenzi ndivyo yalivyo, mapenzi yanatesa. Ujitahidi kusahau yaliyopita, uanze kuanza maisha mapya. Mbona wewe ni mzuri sana na kuna watu wengi wanakupenda, wanaume wengi wanakupenda. Kwa hiyo naamini kabisa utapata mume wako anayekujali, anayekupenda, Anayekuheshimu, utaanza maisha yako mazuri. Inawezekana Mungu hakupanga wewe na yeye muwe pamoja, labda mipango yenu yalikuwa yaishie hapo. Twende ndani mwanangu, kapate chai. Huli siku hizi ulali. Kipindiko Asnat yuko zake kwenye jumba la kifahari, amelala zake kitandani, anaongea na Jovin kwa simu. Kikweli Jovin, kwa mara ya kwanza nilipokuona najikuta tu mimi nimekupenda ghafla. Nakupenda sana Jovin, shemeji yangu, na nahitaji ufanye chochote kwangu. Huyu mwanamme mimi amenioa kweli, lakini mbona simpendi. Kipindiko mume wake anafika, nasikia hayo maneno. Huyu mwanamme mimi simpendi hata kidogo. Sema nimeshindwa tu kumkatalia kwa sababu ningewezaje? Akanyang'anywa simu pale. Embu acha, anaangalia simu, chap, namba ya Jovin rafiki yake kipenzi, ambaye alikuwa akishauriana mpaka swala kwenda kuoa, wote walikuwa wanashauriana pamoja. Akamwangalia, na maana alikuja hapa nyumbani, si ndio? Akasema ndio alikuja. Basi poa. Akamwacha kama alivyo. Kama alikuja ama ana jamaa alisikia kila kitu kwamba yeye hapendwi na hakuwa na jinsi. Alikubali kuolewa kwa sababu alikuwa anatamani tu afike mjini siku moja, afike mjini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yako pendwa Shomi Empire 1 hapa, ili uendelee kupata update nyingi zaidi, na namba zangu za simu hizo hapo 0714577112 ili upate tamthilia zako pendwa kabisa kila siku ndani ya mwezi mzima. Lakini pia kama wewe una kipaji cha kuigiza, cha kuimba, chukua namba zangu njoo WhatsApp ili tuweze kukuelekeza unapataje tamthilia hizo kwa njia nyepesi kabisa. Jamaa akaamua kumuita Jovin wakutane, wazungumze mawili matatu ili tu atake kupata ushahidi wa kweli. Je, Jovin na mke wake mpenzi kutoka kijijini, kinini kinaendelea? Mbona haelewi elewi hapa? Jamaa akawa na mawazo mengi sana, akamuuliza vipi rafiki yangu unaendeleaje? Jamaa akasema mimi naendelea vizuri na niko sawa kabisa. Usisahau kucomment, kusubscribe na usisahau episode yetu ya tatu, mwanzo wa episode ya pili, mwisho wa episode ya pili ndio mwanzo wa episode ya tatu katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Ex-Wife. Hii ni Ex-Wife sehemu ya pili na tunakuletea moja kwa moja hapo Ex-Wife sehemu ya tatu. Ex-Wife sehemu ya tatu. Namba zangu ni 0714 57 71 12.